Huku haya yakijiri, taharuki ingali imetanda katika mpaka wa Transmara na Kisii, huku shule na shughuli za kibiashara zikitatizika kutokana na mapigano yaliyoanza wiki iliyopita. Taharuki hii ikishuhudiwa licha ya ng'ombe wawili waliodaiwa kuibwa na kupotea Transmara kurejeshwa. Crispin Otieno anatujuza zaidi, siku ambayo mikutano ya kiusalama imeendelea kutatua mgogoro huu.
Jumatano asubuhi ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo la Kiango mpakani mwa Transmara na Kisii baada ya ng'ombe wawili wanaodaiwa kuibiwa kupatikana. Wenyeji waliobeba silaha wakisitisha kwa muda mkutano wa usalama uliokuwa ukiendelea ili kuwakagua ng'ombe hao ambao kupotea kwao kumesababisha uhasama katika eneo hilo la mpakani. Wakazi wa Kisii wenye furaha walitembeza ng'ombe hao hadi mpakani wakiimba nyimbo za kitamaduni. Walirejea na kusema wangali wanatafuta ng'ombe wengine wanne ambao hawajapatikana, jambo lililoonekana kuwakera wenzao wa Transmara.
Namshukuru sana County Commissioner, lakini hajatupea mwelekeo. Tulikuwa tunataka chief mwenye alikuwa anaondoa hii ng'ombe yetu, na pato tumepigwa ng'ombe kama tano. Sisi tunataka ng'ombe tano, si ng'ombe moja.
Ile kitu tunajua ilikuwa ng'ombe ni mbili. Hii moja ambayo imekuja na ndama yake na moja ambayo bado haijapatikana, lakini tutatafuta na itapatikana.
Ng'ombe hawa wawili wanadaiwa kuachwa na mtu asiyejulikana mjini Kilgoris kabla ya chifu kuwaleta mpakani. Kamishina wa kaunti ya Kisii Joseph Kibet na mwenzake wa Narok Kipkech Loitiatia walikuwa na kibarua cha kutuliza hali walipowaleta pamoja wazee kutoka pande zote mbili.
Tumeongea na wananchi wadumisha amani katika area hii ya mpaka, kwa sababu jamii ya Kisii na jamii ya Wamasai wamekuwa wakiishi kwa amani kwa muda mrefu.
Hiyo ng'ombe ambaye ilianzisha vita ilipata kurudishwa jana usiku, lakini la ajabu ilitokea upande wa Kisii hii usiku na gari ikaangushwa upande wa junction, gari ikarudi upande huo. Sasa sisi hatuelewi hii ng'ombe nani alichukua na nani alirudisha kwa gari.
Na mpindi tu mkutano ambao ulikuwa ukiandaliwa katika eneo hili la mpaka kutamatika rasmi, hali ingali tete. Eneo hili mpaka sasa imesalia mahame, wakazi tu wakizidi kutoa wito kwa pande zote mbili kushirikiana kwa pamoja kama njia mojawapo tu ya kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hili la mpaka kwa takriban zaidi ya siku 5 sasa. Kufikia sasa, zaidi ya ekari 50 ya mashamba ya miwa yameteketezwa, mbali na shughuli za masomo kuathirika pakubwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, katika mpaka wa Kisii na Transmara.